Rais wa Marekani Donald Trump amewakaribisha marais watano kutoka barani Afrika katika ikulu ya White House. Viongozi hao wakuu watano wa nchi za Afrika Magharibi wamekaribishwa na Rais wa Marekani Donald Trump katika kile wachambuzi wa mambo wanasema ni katika kujisafisha kwa Donald Trump juu ya bara la Afrika ambalo mataifa mengi yalikuwa na vikwazo. Marais hao walipokelewa mjini Washington ni kutoka Liberia, Senegal, Gabon, Mauritania na Guinea Bissau. Kwenye kikao hicho masuala kadhaa yamegusiwa ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi, usalama, miundombinu na demokrasia. Mkutano huo pia umekuja katika wakati ambapo Rais Trump amefuta misaada kwa mataifa mengi ya Afrika, hatua ambayo imeanza kusababisha athari kwenye bara hilo na kutengeneza diplomasia inayofifia kati ya mataifa ya Afrika pamoja na Marekani, hasa katika utawala wa Donald Trump. Kwa mujibu wa ikulu ya White House, mazungumzo hayo ya Rais wa Marekani Donald Trump na marais hao kutoka nchi tano za Afrika Magharibi na zenye utajiri wa madini yalilenga kwanza kukabiliana na ushawishi wa Urusi na Uchina katika bara hilo, lakini pia kujadiliana kuhusu masuala ya usalama, biashara na uwekezaji. Kabla ya kuanza kwa mazungumzo hayo, Trump aliashiria dhumuni la mialiko hiyo, akiwaeleza waandishi wa habari kuwa amewapokea marais kutoka nchi zenye ardhi yenye thamani, madini, mafuta na watu wema, huku akiongeza kuwa kuna fursa kubwa za kiuchumi barani Afrika na kwamba analenga kuzidisha ushirika wa Marekani katika bara hilo. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huu ndio mpango wa Donald Trump kuhakikisha kwamba anakuwa na marafiki wenye uwezo wa kuweza kumpa chochote katika vile anavyotaka, hasa madini pamoja na mafuta, jambo ambalo linamfanya wakati huu aonyeshe ushirika fulani na Ukraine kutokana na kuhitaji madini adimu ambayo yapo katika eneo la Donetsk, ambayo Bwana Zelensky aliwahi kumwambia kwamba kama anahitaji madini hayo ni wazi anapaswa kuongeza upatikanaji wa silaha ili aweze kupambana na Urusi ili aweze kulichukua tena eneo la Donetsk, na ndicho anachofanya katika mataifa ya Afrika ambayo anaona kabisa yana kiasi kikubwa cha rasilimali ikiwa ni pamoja na mafuta, lakini pia pamoja na gesi na rasilimali nyingi, lakini pia mpango wake ni kuondoa ushawishi wa Urusi pamoja na Uchina. Walipopewa nafasi ya kuzungumza viongozi hao wa Afrika ikiwa ni pamoja na Rais wa Mauritania Mohamed Ould Sheikh El Ghazouani, Bassirou Diomaye Faye wa Senegal, Rais wa Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau walimwagia sifa rais huyo wa Marekani, huku kila mmoja akinadi kuwa nchi yake inazo rasilimali adimu ambazo rais huyo anazitaka. Hata hivyo, rais wa Liberia Joseph Boakai alisisitiza kuwa nchi yake ingependa kushirikiana na Marekani hasa katika masuala ya amani na usalama. Rais Boakai alipomaliza kuzungumza, Trump alionekana kushangazwa na lafudhi yake nzuri ya Kiingereza, huku akimuuliza ni wapi alipojifunzia. Wachambuzi wanasema huku ni kuthibitisha kwamba Donald Trump bado amekuwa akiwadharau Afrika katika kila jambo. Mbali na mazungumzo hayo ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na mataifa hayo ya Afrika, gazeti la Wall Street limeripoti kuwa Washington ilijaribu pia kuwashawishi marais hao kuwapokea watu waliofurushwa nchini Marekani. Trump baada ya kurejea madarakani katika muhula wake wa pili akiwa na diplomasia inayoweza kutafsiriwa kama miamala, huku akitilia umuhimu mkubwa kwenye suala la madini hasa katika mazungumzo na mataifa mengi ya kigeni, mfano Ukraine au kwenye makubaliano ya amani kati ya Rwanda na DRC. Utawala wa Trump unaonekana kuachana na mfumo wa misaada ya kigeni, lakini ni utawala ambao wakati huu unaonyesha unahitaji zaidi kutoka katika mataifa inayotoa misaada. Utawala huu unaonekana kuachana na mfumo wa misaada hiyo unaotegemea hisani na kuanzisha ule wa ushirikiano unaodhihirisha kuwa mataifa mengine yana uwezo wa kuisaidia Marekani na kujisaidia yenyewe. Hata hivyo, utafiti uliochapishwa katika jarida la Lancet unaonyesha kwamba mabadiliko hayo ya Trump yatasababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 14 duniani, wakiwemo watoto milioni 4.5 ifikapo mwaka 2030 ikiwa ataendelea na mpango wake wa kutotoa misaada katika baadhi ya mataifa hasa katika bara la Afrika. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.